Karibuni sana kwa part 2. Kama unajua wewe ni mpepetaji sana, isi ya kwako, tenti iko pale nyuma, masingles, tenti ziko pale nyuma. Nilikuwa nataka kuongelelea sana sana hata especially sasa wanaume wengi, mtu anatoka anaenda job, ameshinda pale mbizi, chakula yenye anapatana nayo ndiyo anapitanga nayo. Jioni akikuja yenye anapata pale ndiyo anapita nayo. So ni vizuri pia kwa manyumba, wanadada tuangalie chakula yenye tunapika pia inasaidia sana. Inafanyanga, inatunza ndoa, wacha niwaambie ukweli. Naona pale watu wananiuliza maswali mingi, lakini sasa mi naongelelea wale wako ndani ya ndoa, au ndio naongelelea kwa nimekuwa na makesi kadhaa. Ni vizuri watu wakuwe open. Kama kuna videos kadhaa umewatch pale zina kumotivate ama umejua mastaili zingine, ni vizuri kutrainiana pia, si kuanza maswali nani alikufunza, nani alikufunza. Hizi vitu zimejaa kwa mitandao, maswali zingine ni za kiutoto. Ni vizuri watu wakuwe at least wako kimoja, wanapendana. Ndoa inakuanga na ladha sana, ndoa inakuanga smart, very nice. Kuna ndoa ziko smart. Like sasa kama yangu imevunjika, tukisema sasa hivyo, si watu wote wabaya, ndoa ziko pale zimeshikana, zinahitaji tu kitu kidogo ndio ziendelee vizuri. Ndoa inafaa kuwa at least munaipika vizuri, munaikoroga, munatengeneza inakuwa mzuri. So si kila jambo ni furugu, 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 furugu. Hiyo haitasaidia, haisaidiangi jambo kama hilo. Na kama ni hilo, kama wewe unaenda sasa tuseme like sasa hili jambo limeanza. Ni vizuri sasa watu wakue, yani hakuna kitu inawasumbua kwa maindi zao. Kwa sasa kama uko na stress, hiyo jambo bado itakusumbua. Kama umebeba mambo mingi, bado itakusumbua. Na unapatanga watu wengi wanakosa kuongea, unapata mtu anaumia na ndani, unapata wengine tuseme sasa kama ni watu wakubwa ama watu wa kanisa ama nini. Sasa kama uko na heshima zako jamani ni za huko nje, kuja kuniletea heshima kama tushaanza hiyo safari ya Mombasa raha. Kuna respect zingine hazifai, watu wakuwe open kila kitu. Cause unanipea respect, kuna pahali penye respect inafaa na kuna pahali penye mnakuwa open. Sasa ukianza vitu za wewe unafanya kazi kubwa sana. Hizo vitu zote unafanya pale nje ni tofauti sana na nyumba ndani. Ukiingia kwa nyumba, mnaanza stori zingine za kujenga ndoa, kutunza ndoa, tendo la ndoa. Hiyo ndio inaweza ikasaidia watu. Kwa leo ni hayo, asanteni sana, msisahau kusubscribe, kucomment, kushare. Asanteni sana na Mungu awabariki.